Mheshimiwa Raila, basi ungepata kiti. Walakini kwa sasa kuna viongozi wengi ambao watakiona kivumbi katika uchaguzi unaokuja.
Ndio.
Kuna watu wengi sana sijui watafanya nini. Kama wewe ni mwanasiasa ambaye haukumakinika ama hukumshughulikia mwananchi na ulikuwa unaegemea ama ulikuwa unategemea Mheshimiwa Raila akubebe katika mgongo wake, basi Mheshimiwa Raila ameweza kupumzika. Ni wewe na mambo yako, na ni wewe sasa kujituma kuweza kujaribu kuwarai wananchi waweze kukurudisha katika uongozi. Kwa kweli Mheshimiwa Raila ameweza kuanguka na watu wengi, ama ameweza kulala na wanasiasa wengi ambao walikuwa wanamtegemea, si kwa njia mbaya, bali ni kwa njia fulani ambayo itajiweza kujitokeza tunapozidi kusonga mbele. So kuna wale viongozi kidogo ambao hawakuwa wamemfanyia mwananchi shughuli na walikuwa wanategemea baba, na kwa mapenzi ya baba ambaye wale wananchi walikuwa nayo wakaweza kumwonea kiongozi fulani huruma ili kumchagua. Basi kwa sasa haya yote ni kama imewekwa kwa kaburi ya sahau, na kama wewe ni kiongozi tokea masehemu ile ni kujituma sasa. Naam.
Asante. Brian Nabiswa, tunapozungumzia Raila, ameitwa Enigma, ameitwa Jacom, ameitwa Baba, Agwambo, Tinga, yote amepewa kwa sababu ya ule ujasiri wake wa kupigana na kuhakikisha demokrasia inadumishwa humu nchini.
Yes.
Na Raila ametajwa kama mwangalizi mkubwa wakati ambapo tunazungumzia masuala ya maendeleo, na kuna baadhi ya viongozi ambao wanajua ukali wa Raila, sababu ukiuliza uliza wale wandani wake wakwambia, ukisikia baba akigonga meza hivi jua kimeumana, lazima ufuate kila ambacho anataka. Kwenda mbele, unadhani kwamba sasa tutakuwa na viongozi ambao watakuwa na mwangalizi au tuanze kubuni mwingine ambaye atakuja kusaidia
Kwa kweli tunavyoangalia kwa sasa hivi tunaona kwamba there will be no another Raila. Hatutapata kwa sasa hivi, itachukua muda ndiposa tupate kiongozi mwingine kama Raila Odinga kwa taifa, na si ambaye atamkaribia.
ama ambaye atamkaribia?
Na hatuwezi sema ni lile eneo la Luo Nyanza peke yake katika taifa hili la Kenya, kwa sababu tukiangalia katika taifa hili la Kenya, katika mikoa zile za awali 8 za taifa hili, isipokuwa mkoa wa Magharibi, Raila Odinga ameweza kuwa kwa wakati mmoja au sasa hivi Raila Odinga ameweza kuwa na usemi mkubwa katika maeneo karibu yote, kufikia kiwango ambapo ni yeye angekuja kuwaelezea wananchi ya kwamba tafadhali mchagueni kiongozi fulani, na wananchi wangeweza kufuata na kufanya hivyo. Kwa sababu tukiangalia eneo la Luo Nyanza, hata vile vile eneo la Kisii, Raila Odinga angekuja aseme mchagueni fulani kuwa mbunge, gavana, mwakilishi wa wanawake, wananchi wangefuata. Mkoa wa Magharibi vile vile, mkoa wa Pwani vile vile, ule mkoa wa Magharibi, mkoa wa is it North Rift vile vile, maeneo ya Kisii na ya maeneo ya Umasaini.
Naam.
So ni kiongozi ambaye alikuwa ameweza kufikia kiwango ambacho wananchi waliweza kumwamini, na vile vile tumeona semi ambazo zilikuwa zikisema chochote ambacho Raila anasema kiko sawa. Tunakumbuka wakati wa BBI ilipokuja, wananchi hawakuwa wamesoma BBI wengi, lakini walikuwa wanasema as long as Raila amesema iko sawa, sasa sisi pia tuko sawa. So tunaona ni kiongozi ambaye alikuwa tayari ameingia, amekuwa mmoja wa kila mwananchi. So anapofanyika hivi, na mwenzangu alianza kusema ni kwamba mti mkubwa umeweza kuanguka, na mti huo unapoanguka unaona ni mti ambao pengine ndege wako pale, makinda wako pale na wanyama wa kila aina.
Anza kuyumbayumba eh?
So watakosa ile chumba ama kile kifaa cha kuwafunika au kuwazingira. So kwa sasa hivi tunaona kwamba amewaacha waliomtegemea, haswa wale viongozi waliomtegemea ili kupata kura, amewaacha.
Na Brian, sasa kukaliki tena, unaona wale ambao walikuwa kwenye maeneo maalum sasa wote wamefurika katikati ya uwanja wa Mamboleo. Mtazamaji, picha za moja kwa moja, maafisa wa usalama wakiwa sasa na kibarua cha kuhakikisha Wanaweka utaratibu ambao unafaa kufuatwa, kwa kuwa iwapo utaratibu hautafuatwa basi mengine yatatokea. Lakini hivi sasa hatujaweza kushuhudia kingine, ni ule utaratibu ambao umewekwa, maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali wakizidi kuhakikisha na weka utaratibu na kudumisha amani wakati ambapo wakazi wanatoa heshima za mwisho. Na mtazamaji, kuna matukio ambayo pia tulikuwa tumekuelezea kama hili ambayo liko hewani. Hivi sasa unaona kwamba watu wanaharakishwa kufika haraka ili kuweza kushuhudia na vilevile kutoa heshima zao za mwisho, na ni matukio ambayo tunayaona hivi sasa yanaendelea, maafisa wa usalama wakiendelea kushika doria, wafuasi wa Raila Amolo Odinga wakiwa wamefika, wakiwa wamebeba matawi, wengine wamebeba bendera za taifa na vilevile vuvuzela kumwenzi kinara ambaye amekuwa kinara wa ODM kwa muda mrefu na vilevile kuwa kiongozi wa upinzani, aliyekuwa waziri mkuu, aliyekuwa mbunge wa Lang'ata na vilevile aliyewahi wania wenyekiti wa AUC ama ukipenda tume ya Umoja wa Afrika. Na haya yote ni kwenye kumbukizi, kitabu kinapoandikwa.